The Black Hermit ni moja ya kitabu maarufu sana barani Afrika ambacho kimeandikwa na mwandishi kutoka nchini Kenya. Kitabu hichi mara kadha wa kadha huwa kinatungiwa mitihani nchini Tanzania. Katika watu waliowahi kukitumia kujibia maswali, basi na mimi nimo. Haya bwana, hii leo Best TV tunakwenda kuangaza historia ya mwandishi wa kitabu hiki. Mwandishi huyu anafahamika kwa jina la Ngugi wa Thiong'o. Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho, tufahamu safari yake ya maisha, lakini pia safari yake ya uandishi. Bila kusahau, uandishi ulimfanya aweze kukamatwa na serikali ya Kenya na kuweza kufungwa gerezani mwaka mzima. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli ya Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili twende sambamba. Sasa tuanze. Ngugi wa Thiong'o, jina lake kamili anaitwa James Ngugi. Alizaliwa mnamo tarehe 5 Januari ya mwaka wa 1938. Hivi sasa ana umri wa miaka 85. Sehemu alipozaliwa ni Kamirithu, ambapo kwa sasa ni kaunti ya Kiambu nchini Kenya. Ngugi asili yake ni Mkikuyu. Ngugi tangu yuko primary alikuwa ni kijana mwenye akili kweli kweli, kiasi kwamba alipata alama za juu na kufanikiwa kujiunga sekondari, na sekondari penyewe aliweza kufanya vyema zaidi. Kisha akaweza kujiunga shule ya upili ya Alliance, ambapo na penyewe akafanya vyema. Kisha alipata fursa kwenda kujiunga na chuo pale nchini Uganda. Wakati huo ulikuwa ukisoma katika chuo kikuu cha Makerere pale nchini Uganda, basi unaonekana kichwa kweli kweli, ni mtu ambaye darasani zimo. Ngugi alipokuwa chuo alikuwa ameandika riwaya na novels mbali mbali, na hiyo ndio ilikuwa fani yake. Alipenda sana uandishi. Uandishi wa riwaya ulikuwa damuni kwake. Alipenda sana kuandika. Ilipofika mnamo mwaka wa 1964, hapo ni mara baada ya kuweza kuhitimu chuo, Ngugi aliachia riwaya yake ya kwanza kabisa itwayo Weep Not Child. Riwaya hii ilipata mafanikio makubwa kweli kweli, yani mafanikio ya papo hapo, kwa sababu ilikuwa ikielezea ugumu wa maisha ya Wakenya kutoka kwa wakoloni wa Kiingereza. Ikumbukwe tu ya kwamba Ngugi alizaliwa kipindi ambacho Kenya ipo chini ya wakoloni wa Kiingereza. Hata baadhi ya ndugu zake waliteseka kweli kweli dhidi ya Waingereza. Kitabu hicho ndicho kilikuwa kitabu cha kwanza kabisa kwa Afrika Mashariki kuchapishwa kwa lugha ya Kiingereza. Hicho ndio kilikuwa ni kitabu cha kwanza, na alifanya hivyo ili kuweza kufanya urahisi kabisa hata wale Waingereza na wenyewe waweze kukisoma ni jinsi gani ambavyo walikuwa wakiwatesa Wakenya. Ndio maana akaamua kutumia kuandika lugha ya Kiingereza ili kiende mbali zaidi. Baada ya hapo aliweza kuandika riwaya mbalimbali na vitabu mbalimbali, lakini baadaye Ngugi aliweza kuandika kitabu kimoja ambacho kilikuja kumletea shida. Kilimletea shida dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Kenya, kwa sababu riwaya hiyo aliweza kuiandika kwa lugha ya Gikuyu na kitabu hicho kiliitwa Caitani Mutharaba Ini, akiwa na maana ya shetani msalabani. Dhumuni ya riwaya hiyo ambayo imeandikwa Gikuyu ilikuwa ni kupinga utawala wa lugha za Ulaya katika fasihi za Kiafrika, kwa maana ya kwamba Kiingereza kisitumike sana katika fasihi za Kiafrika na watu wasipende sana kutumia Kiingereza, kwa sababu pale nchini Kenya Kiingereza kilikuwa kikitumika kweli kweli, tafikiri lugha ya taifa. Hivyo basi riwaya hiyo ambayo iliandikwa kwa lugha ya Gikuyu iliweza kumletea shida kweli kweli. Hata rais ambaye alikuwa madarakani, hapa namzungumzia Daniel Arap Moi, aliweza kumswenga gerezani kutokana na kuweza kuandika riwaya hiyo ambayo ilikuwa ikiponda kabisa moja kwa moja Kenya, kwa kuwa Kenya walikuwa wakipenda sana kutumia lugha ya Kiingereza kuliko lugha zao za nyumbani. Rais Daniel Arap Moi aliweza kumfunga Ngugi wa Thiong'o gerezani bila hata kumfungulia mashtaka, na mara baada ya kuweza kumwachia tu mnamo mwaka wa 1980 Ngugi akaamua kuondoka moja kwa moja nchini Kenya na kwenda zake barani Ulaya na baadaye barani Amerika. Huku aliweza kupata fursa kwa sababu alikwenda kufundisha vyuo mbalimbali, lakini pia alikwenda kutulia na kuandika maandiko yake tofauti tofauti. Ngugi alipokuwa nje, maandiko yake yalikuwa ni yale yale ya utamaduni, ubepari wa kimataifa na uharibifu wa mazingira. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake kubwa ambayo kwa akifanya huko, huku akiendelea kuwafundisha vijana mbali mbali. Na baada ya Ngugi wa Thiong'o kukaa kwa muda mrefu kweli kweli huko ughaibuni, Tangu mwaka wa 1980 hadi mwaka wa 2004 ndipo akaamua kurudi nchini Kenya. Watu wengi tunamfahamu sana NGUGI WA THIONGO kupitia kitabu chake kiitwacho The Black Hermit kilichotoka mnamo mwaka wa 1968, huku mmoja ya muhusika katika kitabu hicho aliitwa Remi. Tulijibia sana katika mitihani ya Kiingereza ama literature wakati wa form 4. Je wewe mtazamaji unamkumbuka mhusika gani katika kitabu hicho cha The Black Hermit? Niandikie jina la mhusika huyo katika sehemu ya comments. Wa kwangu mimi ni Remi. Baada ya NGUGI kurejea Kenya mnamo mwaka wa 2004, aliendelea na kazi yake ya uandishi na akaamua kuanzisha gazeti liitwalo Mutiri. Gazeti hilo lilikuwa likichapishwa kwa lugha ya Gikuyu tu, tuseme ya kwamba aliendelea alipoishia, yani ni gazeti ambalo lilikuwa likitoka kwa lugha ya Gikuyu tu. Kwa hivyo kama sio mtu ambaye unafahamu lugha hiyo, huwezi ukaelewa habari zinahusu nini, na mtu ambaye alikuwa akisimamia yote hayo ni NGUGI WA THIONGO. Mpaka hapo mtazamaji, utaweza kugundua kwamba kujua vitu sio dhambi, wala kujua Kiingereza sio dhambi, lakini dhambi kuendelea kukitukuza, kwa sababu NGUGI WA THIONGO anajua vizuri sana Kiingereza, lakini baadaye akaweza kukiponda kuwa wasipende kukitumia sana, ni bora watumie lugha yao ya nyumbani ili watu waweze kuelewa zaidi kuliko kutukuza lugha ya nje. Hivyo kujua kitu sio dhambi, dhambi ni kukitukuza kitu hiko. Sasa wacha tuangaze maisha yake binafsi NGUGI WA THIONGO. Hivi sasa NGUGI ana umri wa miaka 85, kwa maana age imeenda kweli kweli, na alifanikiwa kumuoa mwanamke aitwaye Njeri, ambapo wanandoa hao wamebarikiwa kupata watoto kadhaa wakiwemo Mukoma, Wanjiku na wengineo. Mimi nataka mtazamaji wa Best TV niweze kukuacha na swali kidogo. Je, unahisi kati ya vitabu hivi kipi kilikuwa ni bora zaidi ambacho uliwahi kukisoma? Cha kwanza The Black Hermit, hichi kilichoandikwa na NGUGI WA THIONGO, bila kusahau Past Like a Shadow na Unanswered Cries. Unahisi ni kitabu gani bora zaidi kwako ambacho uliwahi kukisoma na ulipenda sana kukijibia mitihani? Unaweza ukaniandikia hapo katika sehemu ya comments kipi ndio kitabu chako pendwa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, mtazamaji wa Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Mpaka wakati mwingine tena.